Unakumbuka wakati wa mchungaji Peter Msigwa akiwa yupo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, moja kati ya mambo ambayo alikuwa anazungumza ni pamoja na katiba mpya ambayo inahitaji kuweza kuona ni kwa namna gani inaweza kupigiwa kelele mpaka iweze kutengenezwa ama kutangazwa kwamba kutakuwa na katiba mpya ambayo itakuwa inaendelea. Sasa hii imekuwa ni tofauti kwa asilimia kubwa ya walio wengi wakisema kwamba je, akiwa CCM ataendelea na upande wa kuweza kulipigia kelele hili swala la katiba ama itakuwaje? Kwa hiyo hayo ni mambo na maneno walio wengi wakiendelea kujiuliza kwenye vichwa vyao kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea hususan kwenye upande wa katiba. Ikiwa vyama vya upinzani Tanzania vimekuwa ajenda yao kubwa sana na muhimu ni pamoja na katiba mpya ambayo imekuwa ikihitajika kwa udi na uvumba kuweza kupatikana. Lakini jambo lingine la pili kwenye vyama vya upinzani ni pamoja na sakata la Tume Huru ya Uchaguzi ambayo sasa hivi imekuwa ni Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ambayo rasmi imeshaanza kutumika. Sasa wengi wamekuwa wakishindwa kuelewa, je, ni kwa namna gani tutaipata hii katiba mpya ambayo ajenda kubwa sana kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ni pamoja na upatikanaji wa katiba mpya kwa asilimia kubwa ambayo wanaiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweza kupatikana kwa katiba mpya. Sasa hii leo imekuwa ni tofauti kwa aliyekuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda Nyasa, Mchungaji Peter Msigwa akizungumza hivi karibuni kupitia mtandao wa Sauti ya Club House kule. Sasa basi nilikuwa hapa kile ambacho amekizungumza hapa Mchungaji Peter Msigwa amesema Chama cha Mapinduzi hakijasema katiba iliyopo inatosha. Mimi naamini kwamba mabadiliko ni hatua kwa hatua kama ambavyo CCM inasema na wananchi kwa ujumla kwamba tunahitaji katiba mpya, isipokuwa labda kutofautiana namna ya kuanzisha mchakato wake. Lakini nafikiri kwamba kama kweli kwa hali tulionayo nilikotoka, mwananchi angeamua kutupa nchi, nadhani tungeleta migogoro mikubwa ndani ya nchi yetu. Kupata katiba mpya ninaona ni jambo la muhimu. Kupata tume huru ya uchaguzi ninaona ni jambo la muhimu ambalo kwa kuwa nipo CCM lazima nitaendelea na utaratibu wao. Nafasi ya chama changu ipo na mimi kwa sababu nimekwenda huko nikiwa na nafasi ya kushauri. Nitashauri njia bora ya kwamba tuwe na tume huru ya uchaguzi, lakini tuwe na katiba iliyo bora ambayo kila Mtanzania ataifurahia uwepo wake. Kwa hiyo hayo ndiyo mambo ambayo alikuwa ameyazungumza Mchungaji Peter Msigwa mara baada ya kuweza kupata jukwani na kuweza kuzungumzia yale ambayo anapaswa kuweza kuzungumzia kwa siku hii ya leo. Sasa basi kuna wengi tu wakawa wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea. Mtu wa kwanza akasema mchungaji anapiga kelele kama ameshikwa mambo ya hovyo. Lakini mwingine akasema Mheshimiwa Rais, mteue huyu bwana atulie asije pata pressure bure. Mwingine anasema hata shetani atapigania wokovu akiwa jehanamu. Mtu mwingine akasema kwamba yani Msigwa huna hata ubaguzi wa nyumba kumi tena unatuambia utapigania katiba mpya hau? Wanachama wengi wa kawaida wa CCM wanaona katiba mpya ni muhimu, shida ni mwenyewe. Lakini mtu mwingine akasema kwamba huyu ni pandikizi la upinzani na daima mpinzani siku si nyingi watakuja kumfukuza tu baada ya kuona haendani na wao. Mwingine anasema huyu Peter Msigwa kwa maneno yake anajithibitishia kuwa yeye akitumika na CCM kwa hujumu Chadema. Tokea muda mrefu kujiunga kwake CCM ni kama samaki anayevuliwa mdomoni na kule mtoni ziwani, anatoka akiwa ameyapenda maji, kwa macho huwezi bisha, anafanana na kondoo, lakini kumbe ni mbwa mwitu tu. Mwingine anasema tunawauliza CCM wenyewe, hao wanataka katiba mpya. Mwingine anasema huyu mwamba muonee huruma tu, mteueni jamani. Mtu mwingine anasema ukiwa unapambana na aina ya viumbe wa ndani na nje ya mwili, usikose kuona ni kwa namna gani mchungaji Peter Msigwa amekuwa ni mtu ambaye Weza kukitesa Chadema. Mwingine anasema Msigwa amekuwa msemaji wa CCM sasa. Mwingine anasema unapigania katikati ya mafisi ili mafisi waache kula mbuzi. Lakini mwingine anasema tunataka kuweza kuona atafika wapi mpaka hivi sasa, maana amekuwa ni mtu ambaye amezidi kuongea ongea, mdomo umekuwa ni mkubwa mno. Kwa hiyo hayo ndiyo maneno ambayo ya watu walikuwa wanatoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kiendelea mara baada ya kuonekana kwamba mchungaji Peter Msigwa amekuwa akikichakaza Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini lengo lake kubwa amesema kwamba anahitaji kuweza kupata katiba mpya ambayo itakuwa ni mchachu ama mwendelezo wa mabadiliko na maendeleo ya nchi ya Tanzania. Sasa je, una maoni gani ambayo umekuwa ukitusikiliza mwanafamilia Baharia TV? Lakini tu nikwambie kwamba mchungaji Peter Msigwa mara baada ya kuweza kutambulishwa na CCM Juni 30, 2024 aliweza pia kuweza kutupa madongo mengi sana kwenye chama cha Chadema, huku moja kati ya dongo ambalo alitupa ni pamoja na kusema Chadema ni SACCOS, ambayo kauli hiyo ilipingwa na walio wengi wakiendelea pia kuweza kumtupia maneno makali. Lakini Mwambigija pia akawa ameweza kumtupia maneno mazito sana mchungaji Peter Msigwa kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea, wengine wakisema kwamba tamaa ndio imempelekea kujiunga na CCM, wengine wakisema kwamba uroho wa madaraka umepelekea yeye kuweza kujiunga na wapinzani wao ambao ni wahasimu wa muda mrefu Chama cha Mapinduzi CCM. Lakini asilimia kubwa pia wakiendelea kumbeza kwa kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Sasa CCM pia wametoa ratiba ya kuweza kuona ni kwa namna gani mchungaji Peter Msigwa anaweza kuzunguka nyanda za juu kusini, mikoa yote kwa ajili ya kuweza kukizungumza ipasavyo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Na Chadema kama kawaida yao, wao wamejipanga kuweza kulumbana nalo na kumjibu mchungaji Peter Msigwa kwa kile ambacho atakuwa anakizungumza katika huo mikutano yake ya hadhara ambayo imeanza tarehe 20 mwezi huu Julai mwaka 2024, huku akiendelea pia kukipigilia msumari wa moto. Sasa hii imekuwa ni maneno ya baadhi ya watu ambao wameona ni kwa namna gani anapaswa kuweza kuona hawezi kuendelea kukizungumzia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Lakini ukisikiliza kwa umakini kabisa kuhusiana na namna ambavyo amekuwa akizungumza kupitia kwenye mitandao ya kijamii na hata pia kwenye upande wa mikutano ya hadhara, mchungaji Peter Msigwa amekuwa akimsema sana Freeman Mbowe ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa, amekuwa akizungumziwa sana na mchungaji Peter Msigwa. Sasa sijui migogoro ya hapa chini chini ndio ambayo inapelekea mpaka mchungaji Peter Msigwa kuweza kumzungumzia zaidi na zaidi. Na moja kati ya vitu ambavyo watu wengi wanajiuliza ni pamoja na kushindwa uchaguzi wa kanda ya Nyasa ambao wanasema kwamba umepelekea kuona mchungaji Peter Msigwa ameweza kujivua ama kujiondoa Chadema kwa kile ambacho kimeonekana kwamba hakifai kwa yale maneno ambayo amekuwa akiyazungumza kwa hivi sasa. Mimi naitwa Ezekia Mtewere kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, like, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakie wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.